Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu, mawaziri, wabunge, wala Likoni, mambo mko ngangari, mko ngangari kinoma. Basi mimi nitasema mambo machache na nianze kutoa shukrani. Unajua, katika barnamij ama itifaki ya kisiasa ama kiuongozi, mimi nikizungumza, baadaye mwisho atazungumza rais wetu, na najua mara nyingi sisi tukiteleza hapa, wao watakuja watupake na nyinyi mtapiga makofi mseme toboa. Lakini mimi nataka niseme kwanza, county government ya Mombasa inamdai Waitiki milioni 300. Mimi niko tayari kuzifutilia zote kwa mwananchi, si kwa Waitiki. Tumeshauriana na serikali yetu ya county hapa, tukasema turadhi pesa hizo za mwananchi, kwa niaba ya mwananchi tuzifutilie mbali zote. Lakini sasa, Mheshimiwa Rais, unfortunately hii ni kama msumeno, ikienda ya kata, ikirudi ya kata. Na mimi sito sita nitaunga hao waliotangulia, alianza Mheshimiwa Mwalimu Masudi Mwahima, kwamba hawa wanyonge hawana 192,000. Kwa hivyo una uwezo 1.2 billion kwa serikali ya Jubilee yenye 2 trillion bajeti ni mswaki. Unajua paka pale awali, unajua hii siasa ni kitu kibaya, paka pale awali mazungumzo ni hayo hayo, lakini hata mimi I almost got convinced. Tulikuwa na Kiamenye tukazungumza, lakini I must tell you I am here today as governor because of the people. Na kama wengine wameungana na watu, hata mimi naungana na watu. Watu wasilipe hata ndururu, wapewe shamba zao. Na ikibidi kwamba kuna malipo fulani, ikibidi kwamba kuna malipo fulani, serikali ya county government of Mombasa is willing to negotiate with your government, tukubaliane mkataba, tutachangia vipi kwa niaba ya watu wa Likoni. Lakini sasa bwana Mheshimiwa Rais, you come to this great county, unakaa 16 days, the governor hasn't spoken to you. It's not right, waziri bwana, Mheshimiwa Rais, that's not fair. Hiyo kitu unafanya kaunti zingine zote unaonana na magavana, hata hapa. I represent the people of Mombasa. Yale mengine baadaye. So nitakueleza ukiyapenda, ukiyakataa baadaye. Mshamchukua Mwahima, mimi mbana ngumu. Mimi si wa rais, lakini zungumzeni.
Jiuliza kwa nini wakati huu kuitwa karibu. Nyinyi mko na tabia mbaya ya kublackmail president na serikali. Munapanga miradi ya maendeleo vizuri na rais. Sisi hatujaitisha kura ya 2017. Sisi ni serikali ambayo mliichagua ifanye kazi, na mnapotuchagua tufanye kazi, mtuache tufanye kazi bila blackmail yoyote ile. Mambo mnakaa na rais, rais akishaenda mnaanza piga propaganda ma press conference, hadi rais atakuwa official leader of opposition 2017.
Sonko amesema sana. Na hii ndiyo bei ya demokrasia. Uhuru wa nini? Wa kusema. Lakini Sonko, let me tell you, if I am in ODM, you do not expect me to campaign for you when you're in Jubilee. Hiyo ndio price ya demokrasia. So usikasirike nikisema mambo ya ODM. Wewe sema ya Jubilee, mimi niseme ya ODM. Na hiyo si mambo ya ajabu, si mambo ya ajabu. Na sisi ni waungwana, hatulipi matusi.